Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu katika kipindi chako cha Street Dawa. Leo ikiwa tuko katika kisiwa cha Lamu, Waislamu wamiminika kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jana Waislamu walisherekea na kuhitimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi makuu ya Lamu, na leo Waislamu wanahitimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu huu wa Rabiul Awwal. Sahihi tunaenda kuwauliza Waislamu swali, je, Waislamu wamefaidika nini katika mazazi haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rabiul Awwal? Sahihi tuko katika maziara ya Lamu ambapo Waislamu ndo wataanzia zefe zao za Lamu. Ifuate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusuf Muhammad kutoka Al Ihsaan TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan al-Mujtaba.
Mashaallah. Ilikuwa swali letu tunaloliuliza leo, je, katika mazazi haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa tunaenda kuhitimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo gani ambalo limekufaidisha ama umefaidika nalo?
Nimefaidika na mingi sana, pata shamaili zake, sifa zake, nasi tutaongoka, tafata shamaili zake.
Mambo mengi tumefaidika na mwezi huu mtukufu wa mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwanza tumepata baraka na nafahati ya kukithirisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo yatosha, ni fakhri kubwa, kwa sababu Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi waumini tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na sisi alhamdulillah baraka mwezi huu tumepata kiwango kikubwa cha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida kubwa ambayo inasababisha maisha yetu yote yawe maisha mazuri kwa baraka swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tulichojifunza katika mwezi huu mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ndani umejaa hadhara tukufu zake na za mabwana wakubwa ambao miongoni mwao na wengi wao ni katika Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kingi ni kwamba kumkumbuka yeye na kuyaangalia mafundisho yake na kujiangalia sisi tumeata jambo gani na tumesahau nini ili tupate kujirekebisha. Na msingi wa yote ni kitu kimoja kinachoitwa mahaba. Mahaba yamepotea sana katika dini yetu, katika kuipenda dini yetu na haswa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mahaba ndiyo yanayomsahilishia kumrahisishia Muislamu kuweza kuwa mwepesi wa kuzifuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sana kuwa katika akhlaqi ambazo ndizo zinazompa kumjenga awe na sura halisi, picha mzuri itakayoweza kumsaidia yeye na kujenga mujtamaa ambao kama tunavyoambiwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume au aya ya Mwenyezi Mungu asema kwamba Mtume amekuwa ni kielelezo na kioo kwetu, na Muislamu pia hivyo hivyo ni kielelezo na kioo kwa Muislamu mwingine.
We got to meet so many sheikhs. We got their duas also. And inshallah, everything is khair up to now. We just pray for the people of Palestine that everything comes to the end for them, inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Yeah.
Yeah, you're adding something?
Yeah, yes, we are so blessed to be here, first of all. And first of all, we are thankful to Allah that we are the Ummah of Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mashallah, mashallah.
And the people that come to Lamu, especially on the Maulid, the Maulid of Lamu, they are so blessed because they come with their own airfare, huh?
Yeah. Yeah. Yeah.
They sacrifice their time just to be here, especially for the Maulid of Lamu, yeah, okay, for Sallallahu Alaihi Wasallam.
They sacrifice. Yeah. For the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Yeah. Allahumma salli ala.
And I think that is such a beautiful thing, just to be present here, just to make time and sacrifice just to come here. And may Allah's blessings be upon The people of Lamu and the people of the lovers of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Rab. Amin ya Rab.
And this is such a blessed event. And we are so grateful that we are here. We are so thankful to Allah that Allah has brought us here to commemorate this special occasion as well.
Shukran.
And may Allah instill the love and mahabba of Rasul sallallahu alaihi wasallam in the hearts of all the Muslims, and may Allah bless the people of Palestine and give them nusrat and fatah, inshallah.
Amin. Amin. Amin ya Rab. Amin.
Ameen.
Shukran jazila.
Mwanzo tufurahi kwamba tumetangamana Waislamu. Katika neema kubwa ya Maulidi ni kutangamana Waislamu, kujuana hali tofauti tofauti. Kisha alhamdulillah tuweza kupata kujua faida za Bwana Mtume nani, kiongozi wetu nani, ambaye amezaliwa katika mwezi gani. Tukapata faida alifanya jambo gani mpaka Uislamu ukaenea mpaka kufikia kwetu sisi. Moja ambalo kwamba ni kutamtangaza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Huu wa Rabiul Awwal ikiwa tunaenda kutamatisha leo ikiwa tarehe 30.
Naam.
Je, umejifunza mambo gani katika mwezi huu ama umefaidika na nini?
Alhamdulillah, tumefaidika kwa mengi sana kupitia maulidi, watu wapata kujuana, watu wapata kujua tabia ya tofauti tofauti za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mafundisho mengi, sifa za mtume, uaminifu wake, yani sifa nyingi za mtume tuwezi kuzimaliza.
Alhamdulillah, mwezi wa mfungo sita yatosha. Kwanza ni mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezidisha mahaba ya Mtume kwa kiasi kikubwa sana, na pia tumefaidika na mawaidha ya duati tofauti tofauti, na pia tumehudhuria majalis ya jalsa ya Mtume kila sehemu, ikiwa Kenya, Tanzania, sehemu mbalimbali. Na leo alhamdulillah tuko Lamu katika maulidi makubwa ya Lamu, ikiwa leo ni siku ya ziara ya Habib Saleh. Pia tumeona wingi wa watu wa mfungo sita hii ni tofauti na mwaka jana. Mwezi huu naona watu wamezidi, wamekuwa wengi zaidi, na alhamdulillah watu wanajuana katika maulidi na tupata kheri nyingi kupitia na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nimejifunza jinsi Waislamu wanavyomtukuza kiongozi wao. Kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka hivi, Waislamu wamechangamka kuinua jina la Prophet Muhammad, na kila mmoja ameandaa na maandalizi aina mbalimbali, hadhara za mitaani, za misikitini, kila mmoja ameitolea kuonesha kwamba kiongozi wake ana umuhimu kiasi gani.
Nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza umoja, ni kwamba watu wa tarika wanapendana. Ukiwaona sura zao ni tabasam, chuki zote zinaondoka. Kama unavyosikia kasida pia zinazoimbwa ni zinaleta hisia, unajua kabisa hapa kuna watu na ulimwengu mzima unatizama hapa mambo namna gani na kwenda. Kwa hiyo kikubwa zaidi tulichojifunza ni kwamba watu kupendana.
Mimi nimefaidika na mambo mingi sana, hususan kuhusu mahaba ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukathirisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama huu.
Faidika na mambo mengi sana. Kwanza nimejua sifa nyingi za Mtume. Kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, nimepata ufunguzi. Mambo kama dawa, nimepata dawa nyingi sana. Kuna khutba, madarasa, nimehudhuria. Kifupi nimefaidika sana.
Huu ni mwezi mtukufu sana kwa Waislamu, ndio mwezi mtume wetu alizaliwa, na kwa hakika tumekwenda mihadhara mingi, maulidi, tumepata mawaidha, tumepata kujifundisha mengi, na wajua kitu kimoja muhimu ni kumswalia mtume wetu. Kwa hivyo wakati huu nafikiria tumemswalia mara nyingi zaidi kuliko miezi mingine yoyote, na pia tufurahia kuwa wakati huu pia Lamu kwenyewe kumekuwa na amani. Unajua kwa kila mara tusikia watoto na mapanga na hivi, lakini kutoka mwezi huu wa Ramadhani wa mfungo sita kuanza, mambo hayo yametulia, labda ni baraka za mwezi huu.
Je, haya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekuathiri vipi wewe kimaisha?
Mtu yoyote Muislamu anayeona ufahamu Sitojua ingekuwa mtume wetu hakuzaliwa, labda sisi tusingekuwa Waislamu. Kwa hivyo mwanzo neema kubwa ni kuwa ametuletea Uislamu na twajivunia na Uislamu wetu, na yote yatokana na mazazi yake.
Kusema kweli mambo ambayo tumejifunza ni mengi, lakini kubwa katika yote tumejifunza kwamba huu ni mwezi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu siku zingine au miezi mingine tumswalia, naam, lakini katika mwezi huu tumekithirisha, wenyewe wasema tumetia fora. Sasa katika mambo ambayo tumejifunza zaidi ya kujivunia ni swala zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ni upande wangu, sijui wengine wamejivunia na kitu gani.
Na swali la pili ni je, umeathirika vipi na mafunzo hayo uliyopata?
Swala za Mtume zina siri na kila mmoja zamnufaisha kwa njia moja ama nyingine. Ambaye haoni kunufaika hapa duniani ataona kunufaika kesho akhera. Lakini swala za Mtume zina siri, za tuondolea dhiki, za tuondolea kero, thawabu kwa juu. Alhamdulillah.
Kwa majina na labda unatokea wapi?
Mimi naitwa Ustaz Salman Anwar Alumaisara, natokea sehemu za Mombasa, Markazu Salihin Alislami vile vile. Alhamdulillah.
Naam, Ustadh Salman, je, katika huu mwezi wa Rabiul Awwal, je, umejifunza na mambo gani ama umefaidika vipi na huu mwezi?
Nimefaidika kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi na zaidi, na nimejifundisha kwamba watu hasa watu wa tarika kweli wanao mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau watu wametoka sehemu zote kuja sehemu ardhi kama hizi mbali kote, lau ingelikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, basi sisi kama watu wa tarika tungekwenda kwa Mtume na tusirejee tena.
Mambo ni mengi sana, lakini kikubwa kwanza nimejifunza haswa kwa Mtume kupitia tabia zake njema na maneno yake mazuri ambayo kwamba zimeandikwa kwenye vitabu tofauti tofauti. Kwa hivyo nafurahi kwanza kuwa nimeingia hapo katika kundi la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, funzo ambalo tumepata ibra ni jambo kubwa sana la vipi sisi kuwa umoja wetu na mapenzi yamezidi, mahaba yamezidi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupendana sisi kwa sisi. Hiyo ni ujumbe ambao
Na je, imekuathiri vipi hayo mafunzo?
alhamdulillah mmeathirika hali ya juu kabisa. Leo hapa kama yaumul Eid, kila mpaka watoto wadogo wote, kila mmoja amevaa nadhifu, kila mmoja amekuwa na mtu.
Shukran jazila.
Asante, asante, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ikiwa tumefika katika tamati ya kipindi chetu cha Street Dawa katika kisiwa cha Amu, wa watu Waislamu kutoka Zefe, kutoka maziarani hadi kufika hapa katika Masjid Riyadha Lamu. Basi natumai umeweza kujifunza mengi kutokamana na maoni yao wakisema kuhusiana na faida walizozipata katika mwezi huu wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe, like, share, comment katika mitandao yetu ya Al Ihsaan TV, YouTube, Facebook, Twitter, yote inshallah. Ni mimi wenu Yusuf Muhammad, tukutane wakati mwingine. Shukran.